Binti wa Kahaba sehemu ya 25. Ilipoishia. Vivian alishtuka sana baada ya kusikia swali lile kwani hakujua ajibu kitu gani mpaka pale alikuwa kama amechanganyikiwa. He. Endelea he. Ah, hapana, hapana, hata sijielewi. Denisi Besa yupo wapi? Vivi alimuuliza Denisi swali lile akijaribu kupotezea jambo la kwanza, ambapo Denisi kabla ya kujibu swali la Vivian kwanza walitazamana na Risi kisha akamjibu. Ah, Besa yupo, hajisikii vizuri lakini atakuja kukuona baadaye. Unamaanisha anaumwa? Yeah, hajisikii vizuri sana, ujauzito unamsumbua kidogo. Hivi karibuni ataitwa mama na mimi nitaitwa baba. What? Besa ana mimba ndio, ya miezi miwili alafu huwezi kuamini tumegundua jana. Da, hongera sana, msalimie. Vivi aliongea kwa sauti ya unyonge kwani alitaka amue Denisi ila amuumize Richi. Sasa aliposikia rafiki yake kipenzi Besa ana mimba ya Denisi aliwaza sio vizuri amue. Alimgeukia Richi na kumuuliza lilipo gari lake, ambapo alipomwambia lipo nje ya hospitali ile, alimuomba akamletee simu yake maana mara ya mwisho ilikuwepo mle. Richi akainuka na kwenda kuchukua simu ile. Baada ya Richi kuondoka, Vivian alimwangalia Denisi akamuuliza walipokutana na Richi na urafiki wao una muda gani. Denisi alimsikiliza Vivi kisha badala ya kumjibu akamuuliza, kwa nini unaniuliza swali hili Shem? Hamna, nimependa tu kufahamu. Ni muda sana nimemjua Richi, nilimjua kupitia kwa rafiki yangu mmoja hivi. Ok, unahisi Richi ni mtu mzuri? Yeah, sijaona ubaya wake kwa kipindi chote ambacho nimekuwa naye. Na vipi kuhusu? Kabla Vivi hajamalizia swali lake, Richi aliingia pale pale, wakabadilisha mada. Vivian akapokea simu yake akawapigia watu waliokuwa wanamtafuta pamoja na mampo, alimweleza yaliyotokea na maisha yakaendelea, ambapo siku moja mbele aliruhusiwa akarudi nyumbani. Hatimaye Eroji alifikishwa mahakamani kwa jaribio lake la kutaka kuua pamoja na kutishia kumuua daktari. Kesi ile ilisimamiwa vizuri kabisa na Richi akijua anamsaidia Vivian na alihakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa upande wa Vivian alikuwa na mawazo sana kwani hakujua ajibu nini mahakamani na atamtetea vipi Eroji wake, ukizingatia alishamdanganya Richi kuwa yule ni mfanyabiashara mwenzake. Hatimaye muda wa kesi kusomwa na Eroji kupandishwa kizimbani ulifika. Siku hiyo Vivi aliondoka akiongozana na familia yake yote, yaani mama mdogo Faraja pamoja na baadhi ya majirani ambao wote walitaka kumjua muuaji aliyetaka kumuua Vivi. Walifika mahakamani ambapo Eroji alipopanda kizimbani akiwa amefungwa pingu. Vivian alishindwa hata kumtazama kwani alikuwa anamwonea sana huruma, akajinamia chini. Akiwa kwenye dimbwi la mawazo alishtushwa na sauti ya mamdogo ikisema, "Huyu kijana huyu namfahamu." Vivi alishtuka sana kutoka kwenye dimbwi la mawazo akamgeukia mamdogo na kumuuliza, "Unamfahamu kivipi?" "Namfahamu, lakini sikumbuki nilimwona wapi. Ngoja, ngoja." Mamdogo alimjibu Vivian huku anajipiga piga kichwani akijitahidi kuvuta kumbukumbu zake ni wapi alishamwona Eroji. Wakati huo Vivian anamshangaa. Mama yule alivuta kumbukumbu akakumbuka miaka kadhaa iliyopita. Siku moja akiwa ametoka vikoba alifika sehemu akakutana na kijana akamwita akionekana mwenye huzuni sana, lakini alipomsogelea ajue tatizo ni nini, walitoka vijana wengine vichakani na kumwibia. Kumbe yule kijana alikuwa njama moja na wao na ile ilikuwa njia ya kumzubaisha mama Faraja. Sasa alikumbuka vizuri kabisa kuwa kijana yule ni Eroji ambaye ndiye aliyekuwa kizimbani. Mama Faraja aling'aka sana baada ya kumkumbuka, lakini Vivi akamtuliza. Kesi ilienda vizuri, Eroji akasomewa mashtaka ambapo alipoulizwa kama ni kweli alipinga akisema yeye sio Eroji. "Mimi sijui kabisa kinachoendelea, nimeshangaa nimekamatwa na polisi kwa makosa ambayo siyafahamu." Eroji alimjibu wakili wa Vivi aliyeandaliwa na Richi aliyekuwa anamhoji maswali. Wakili yule bila kupoteza muda alimsimamisha Vivi na kumuuliza Eroji, "Unamfahamu huyu dada?" "Hapana, mimi huyu simfahamu kabisa. Alafu nashangaa mnasema naitwa Eroji, mimi naitwa Samson. Niliwaambia mapema lakini mkaning'ang'anizia." Vivi alishtuka kidogo baada ya kusikia vile, lakini akajipa moyo ile ni janja ya Eroji ya kujitetea, akajisemea.
Eroji nakupenda lakini sasa nifanyaje ili nikutetee hapa? Kumbe tena ulishakuwa mwizi na ulishamwibia mpaka shangazi yangu. Oh God. Aliwaza hayo Vivi akiwa amejinamia chini, akashtushwa na sauti ya wakili ikimwambia aeleze tukio lilivyokuwa. Vivian akaanza kueleza. Huyu anaitwa Eroji, ni mfanya biashara mwenzangu. Siku hiyo tulikuwa na ugomvi wa kibiashara, nikawa nimemtukana kutokana na hasira, akanipiga risasi nikapoteza fahamu na sikujua nini kiliendelea. Okay, kwa hiyo haufahamu nani aliyekupeleka hospitali? Nimeambiwa kuwa ni yeye aliyenipeleka hospitali. Vivian baada ya kuongea yale, Richi alisimama akaeleza tukio kama lilivyokuwa, kisha akasimama daktari mkuu aliyempokea Vivi na yeye akaeleza ilivyokuwa mpaka Eroji alivyotishia kumtwanga risasi ili amtibu, na hii ni baafa ya kumdai PFCL. Baada ya daktari pamoja na Richi kutoa ushahidi wao, wakili aliwauliza, kwa hiyo mna uhakika huyo Eroji ndiye huyu, si ndio? Ndiyo, huyu huyu, namkumbuka vizuri sana. Wote kwa pamoja walijibu, na mpaka pale kwa kuwa Eroji hakuwa na shahidi hata mmoja, pale pale alihukumiwa kwenda jela miaka 5 kwa kosa la kutishia kuua na kumiliki silaha kinyume na sheria. Vivi alihuzunika sana, na wakati anawaza afanye nini, pale pale Eroji alishikwa na askari kadhaa wakawa wanamuongoza kwenda kuanza kutumikia kifungo chake, ambapo wakati anapelekwa alikuwa analalamika sana akisema, mimi sio Eroji, mimi ni Samsoni, huyu Vivian simfahamu jaman, mnanionea he. Vivi aliziba masikio yake asisikie Eroji anavyomkana, maana alikuwa anampenda sana, ni vile basi tu alishindwa kumtetea kwani alihofia angeharibu lengo lake la kulipiza kisasi. Siku hiyo Richi alienda mpaka kwa kina Vivi, akajitambulisha na mbele ya mama Faraja alimvalisha Vivian pete. Mama yule alifurahi sana kuona mtoto aliyemlea anaolewa na tajiri mkubwa kama Richi. Richi hata kama haumfahamu kwa kumtazama tu alionekana ni mtu mwenye pesa sana. Baada ya mambo yale kuisha, siku mbili baadaye Vivian alienda kumtembelea Eroji kule jela. Eroji alikuwa na hasira sana baada ya kumuona Vivi akitamani apewe ruhusa hata dakika moja atoke amue, lakini haikuwezekana. Yaani Vivian, unaniambia mimi nimejaribu kukuua wakati sikufahamu? Eroji, tulia kwanza basi nikueleze. Mimi sio Eroji malaya wewe, naitwa Sam. Usifanye hivyo Eroji, nakupenda, nita kuja kukutoa sasa. Kuna jambo nataka nikueleze kuhusu mimi na kwa nini nimeshindwa kukutetea. Jambo gani? Sikufahamu. Mimi sio Eroji. Eroji ni mdogo wangu, sisi kwetu tupo mapacha, lakini mdogo wangu bado hawezi kufanya tukio kama hili kwa sababu kwanza akili yake sio nzuri. Unasemaje Eroji? Pumbavu, elewa, mimi sio Eroji, naitwa Sam. Nina pacha wangu tumefanana sana, lakini yule bado siamini kama ataweza kufanya tukio kama ili, akili yake sio nzuri, elewa. Usinichanganye tafadhali, nimekuja kukuambia ukweli kuhusu Richi, ukweli uliokataa kunisikiliza mwanzo. Sitakii, mimi sio Eroji, niache, wewe ni malaya, mbwa, hufai, umenionea bure mimi, nitakuua. Aliendelea kurafuka akikataa kuwa haitwi Eroji. Pale pale polisi wakaja na kumrudisha selo, kwani hata hivyo muda waliopewa ya wao kuzungumza ulikuwa umeisha. Pel Vivi akawa amechanganyikiwa kabisa asijue la kufanya. Itaendelea he.